Hello guys, mambo vipi? I hope ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Weekend ikoje vipenzi vyangu? Karibuni sana. Kwa majina naitwa Madam T na napenda kuwakaribisha sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono classic ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba tubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia unaweza ukalike, ukacomment na ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Na mchakato wetu bado unaendelea kuchagua ile mishono ambayo imeingia top 10. Siku ya kesho ndio tutaweka siku ya finali. Kwa hiyo kwa mshono wote utakao kuwa umeupenda hapo, wewe katoa asilimia yako. Unaweza kuweka asilimia yoyote kama ni 100%, 50%, ili tuweze kujua siku ya kesho mishono hiyo imeingia top 10 aina gani, na top 10 itakuwa iko kwa mafungu. Kwa hiyo tutaanza kutoa top 10, tutakuja top 9 mpaka tutafika ile mishono yenyewe sasa namba 1. Kwa hiyo just comment hapo alafu uniambie mishono hiyo hapo. Lakini pia unaruhusiwa kutoa maoni yako, unaruhusiwa kutoa ushauri wako kwa chochote kile. Unataka TZ Fashion tufanye nini? Tuongeze kitu gani? Tupunguze kitu gani? Unataka aina gani za mishono ambazo hatujakuwekea hapa? Unaweza uka comment hapo. Tunaweka mishono aina yote, mishono ya wedding, mishono ya couple, hatuchagui wala hatubagui. Tunaweka mishono ya aina zote. Mishono ya watoto, ya wakubwa, tunaweka mishono ya vitambaa, mishono ya vitenge, abaya zote tunaweka hapa, batiki pia zipo hapa. Lakini pia mbali na kujua mishono yote hiyo, kama kuna mshono ambao unataka kujua bei yake, unaweza ukaweka comment hapo uniambie kwamba mshono upi unataka kujua bei yake, na mimi nitaweza kukujibu comment yako hapo hapo. Lakini kwa wale ambao wanataka kujifunza, bado jamani, mchakato unaendelea, tuko bado kwenye ofa yetu ya kuweza kuelekeza watu kwa madesign ambao wanataka kuongeza ujuzi na wale ambao hawajui kabisa. Unaweza ukaniandikia tu message, usipige simu mpendwa, tuma message kwenye namba 0685 11 40 94. Unaweza kutuandikia message huko, ukaandika chochote, unaanza na jina Madam T, then unasema kama unataka kujifunza na sisi tutakuelekeza. Lakini pia tunaelekeza pia hapa hapa. Unaweza ukasema mimi nataka kujifunza aina hiyo ya mshono na nitaweza kukuelekeza hapa hapa aina hiyo ya mshono ambao utakayokuwa unautaka. Sasa vipenzi vyangu, nataka tuende tukaangalie outfit ambazo tumeweza kuandaa siku ya leo, lakini pia kuweza kujua rangi gani ambazo zinaweza kumatch. Hapa nimekuwekea nguo za rangi mbili mbili. Unakuta kama hiyo ambayo ilikuwa ina black, nyingine hapo ina maroon, lakini rangi tofauti tofauti zipo. Lakini bado tunaendelea na rangi zetu mbili zile za yellow pamoja na purple, bado zinaendelea kutawala huko trend bado. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatarajia kufanya any party kwa mwezi huu, unaweza ukachukua kodi hiyo hapa, unaweza ukachukua dress code ya hizo rangi mbili ambazo nimekutajia, rangi ya purple, au unaweza ukachukua dress code ya rangi ya yellow, au pia unaweza ukazichanganya hizo rangi mbili zote, yellow pamoja na purple, inakuwa ni nzuri tu. Inategemea tu na hiyo designing yako utakavyoweza kuweka. Unaweza ukaweka ukavaa yote, ukavaa full yellow au ukavaa full purple, au unaweza ukachanganya ukaweka juu purple, chini ukaweka yellow, au ukaweka mikononi. Ni vile ambavyo mwenyewe utakavyokuwa unapenda. Kwa hizo rangi mbili zinachanganyikana kabisa. Sio kaanza kuuliza maswali kwa nini hizi rangi haziendani? Hizo rangi jamani, vipenzi vyangu, vinaenda. Lakini pia kama unatarajia pia kuingia kwenye, unataka kufunga ndoa, unataka mates wako, unaweza ukachukua purple, wao wenyewe ukawa umevaa white, alafu wao wenyewe wakawa wamevaa purple, au unaweza ukavaa white, wao wamekuwa wamevaa yellow. Vinaendana kabisa, yani unakuwa mna look so nice, yani mnakuwa mnapendeza sana. Haya sasa vipenzi vyangu, twende tukaangalie sasa mishono. Lakini pia kuna mishono ya uzi nimeweza kuiandaa siku ya leo, tukiangalia na mshono huo hapo. Jamani, huo mshono ni wa uzi, uzi mwanzo mwisho. Hizo ni rangi tu zimeweza kudizainiwa hapo, lakini mishono hapo ni ya uzi. Lakini unaweza pia ukadesign ya kitambaa au kitenge kwa muonekano huo, lakini tumeleta utofauti, na ndio maana nikasema TZ Fashion unaweza ukawa muonekano tofauti tofauti. Yani hatukariri, si tunachokifanya tunaleta mishono mizuri. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu kuanza kuchagua, lakini mbali na kuchagua pia unatakiwa kubadilika katika mavazi yako, na ndio maana nazungumzaga sana hapa. We kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana mpendwa wangu, maana hapa ndiyo sehemu pekee ambayo unaweza kujifunza mishono mizuri ya kisasa inayotoka. Kama unatarajia kufunga ndoa, basi wewe niandikie hapo unataka mshono wa wedding. Kama una party yoyote unaweza ukaandika hapo. Usisahau tu kucomment, kulike na kushare, lakini pia usiache kuweka mshono ambao utakao kuwa umeupenda ili uweze kuingia katika top 10 siku ya kesho Jumatatu. Kwa tutakuwa na hizo top 10. Yani wewe kama ndo mara yako ya kwanza fuatilia, yani kesho mpendo wangu usije ukaikosa kabisa, yani usije ukaikosa. Kila nitakapokuwa naachia video basi uwe mtu wa kwanza kuipata, maana kesho mambo yetu ni moto. Vitambaa vitakuwepo na mishono yote ambayo tumeposti, tukianzia na night dress, mishono ya magauni mafupi, kwa sababu wiki hii nzima kulikuwa na mishono ya vitenge, ya vitambaa, sorry, kulikuwa na mishono ya vitambaa. Lakini mishono hiyo ya vitambaa kulikuwa na mishono ya magauni mafupi pamoja na magauni marefu pamoja na nguo za wedding ambazo zinakuwa ni plain color. Hizo ndo ambazo nguo zilitrend wiki hii. Kwa hiyo wewe hapo kama unataka kuona vizuri, kuweza kujua ni mshono gani umeingia, unaweza ukarudi nyuma katika video zetu zilizopita ukaangalia kule sasa, ukaenda ukaangalia vizuri, ukachambua ili uweze kupiga kura mshono ambao utakuwa kuwa umeupenda. Na hapa sisi ndo kama hivi nilivyoambieni kwamba tumeweka mishono, lakini mishono hii jamani ni ya vitenge ambayo nimeweka, ambayo ni mini dress au short dress nimeweka hapa kwa sababu nilipokea pia comment, na naweka mishono kutokana na comment zenu vipenzi. Siweki tu mishono, hapana, naweka mishono kutokana na comment zenu. Nikipata comment za watu wanataka mishono ya vitenge ndo mimi naweka. Kwa hiyo nilipokea comment watu wanataka mishono ya vitenge lakini magauni mafupi, either ya kuchanua au mishono ya kutight, na nimeweza kuwaekeeni hapa. Kuna wale wengine ambao wanataka sio marefu wala sio mafupi, iwe size ya kati, pia tunaweka. Kwa hiyo kama unataka unaweza ukaweka comment yako hapo. I hope siku ya leo mpendo wangu umeenjoy sana katika video ambayo nimekuwekea hapa, maana nimekuwekea vitu vizuri, lakini pia umeweza kupata bahati ya kuweza kujua mambo mbalimbali ya kuhusu fashion. Na TZ Fashion tunadili na vitu vyote, tukianzia hairstyling, makeup tunafundisha, lakini pia kupaka hina kwa wale ambao wanataka kupaka hina tunaelekeza hapa ndani ya TZ Fashion. Na usisahau tu kama tuna hiyo ofa ya kuweza kuelekeza watu, unaweza kutafuta WhatsApp na sisi moja kwa moja tutaweza kukuelekeza. Mishono ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo ni hii hapa, mishono classic yenye vitambaa vyake, maana vitambaa vyote ni original, na vitambaa hivi ama vitenge ambavyo tunakuwekea maua yake yanakuwa ni maua ambayo ni ya kizungu, maua fulani hivi ambayo yametulia sana, maua ambayo unaweza ukavaa na ukapendeza kuchanganyia na fabric nyingine kama za rangi ya black, unakuwa unapendeza. Lakini pia unaweza ukavaa full kama hiyo hapo ni gold, full gold, nzuri sana. Na hata ukiangalia muonekano wake outfit nzuri, unaweza pia ukaikia maua carrot kama hiyo. Yani inakuwa ni mishono fulani hivi amazing, yani mishono ambayo unaweza ukavaa kwa wedding, mishono ya wedding hii hapa. Lakini pia kwa wale ambao wanapenda red color, bado jamani, red color ndio kama hiyo, japokuwa ilipita lakini bado inaendelea kuwepo, bado haijatususa. Haya, hiyo hapo tunaona jamani, yellow color. Maana nikwambieni wiki hii ni wiki ya yellow, yani mwezi huu ni mwezi wa yellow pamoja na purple. Asanteni sana vipenzi vangu kwa kunisikiliza na muwe na wakati mwema. Bye bye.